Kwa majina naitwa Rashidi Namkulala, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Leo tarehe 24 mwezi wa 11 tulikuja manispaa ya Temeke kuja kujifunza ni namna gani wenzetu wa Temeke wanavyoweza kutenga fedha zinazotokana na mapato ya ndani zinazokwenda kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hapa tunamaanisha ile 10% ambayo inatengwa kwa ajili ya mifuko hiyo. Na kwa hatua ya kwanza tulifika tukakutana na management, tukapata maelezo ya kutosha ikiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, pia mkuu wa idara husika, idara ya maendeleo ya jamii na vijana, halmashauri ya manispaa ya Temeke, akatupa maelezo ya kutosha. Baada ya hapo tukapata nafasi ya kuweza kuhoji masuala mbalimbali yanayohusiana na namna gani wenzetu wameweza kufanikiwa katika ukopeshaji wa hiyo 10% kwenda kwenye hivyo vikundi ambavyo nimevitaja. Baada ya hapo tukapata fursa ya kwenda field, kwenda kujionea hali halisi. Tumekutana na vikundi vingi, vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumepata fursa ya kuwahoji na wao kwa upande wao wametueleza mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo. Kwa kweli sisi kama watumishi kutoka halmashauri ya wilaya ya Ruangwa tumefarijika sana. Ziara yetu imekuwa yenye mafanikio makubwa kwa sababu tumejifunza mambo mengi, na tunaahidi tu kwamba yale ambayo tumejifunza kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke tunakwenda kuyafanyia kazi ili na sisi tuweze kuwa na vikundi bora na vyenye ufanisi, kwa sababu kuwa na fedha ni swala moja, lakini kutenga fedha, kuwa na fedha ni swala moja, lakini namna gani zile fedha zitatumika kwa matumizi sahihi ni swala jingine. Kwa kweli ziara yetu imekuwa na yenye mafanikio na tumejifunza vitu vingi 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 sana kutoka manispaa ya Temeke. Ambacho ninakwenda kuanza nacho, ukiachilia mbali ukopeshaji, ni namna gani idara ya maendeleo ya jamii na vijana ilivyojipanga, ule utaratibu wao wa kuweza kukutana kila wiki, wale maafisa maendeleo ya jamii kutoka makao makuu ambao wamewagawa katika kata mbalimbali kama walezi, lakini hata wale waliopo field kwa maana kwenye kata, ile taarifa ule utaratibu wao wa kuweza kutoa taarifa za kila wiki, namna gani marejesho yamefanyika, changamoto gani wanazokumbana nazo. Kwa kweli ile ni jambo zuri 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 sana kwa kwetu sisi. Tutaenda kuanza, hatutakutana kwa wiki kwa sababu mazingira ya kwetu ni tofauti na Temeke, huku wenzetu ni mjini. Sasa kutokana na mazingira yetu sisi itakuwa tunakutana kwa mwezi, angalau tutaanza kwa mwezi, lakini kadri tutakavyozidi kwenda, tutakapoona improvement mzuri, tutakuwa tunarudi nyuma na sisi tufike katika kiwango hiko cha wiki. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kuanza nacho.
Kwa majina naitwa Mveke Peter Kusekwa, ni afisa maendeleo ya jamii kutokea wilaya ya Ruangwa. Lengo letu la ziara ya kuja katika manispaa ya Temeke ni kujifunza, yani ni ziara ya mafunzo kwa vitendo, kuweza kugundua ni jinsi gani halmashauri hii au manispaa hii imeweza kufanikiwa katika kutoa 10% ya mapato ya ndani katika magawanyo ya 10% hiyo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, na jinsi gani ambavyo wameweza kufanikiwa kufanya ufuatiliaji na kupata marejesho kutoka katika vikundi hivyo ambavyo wamevikopesha. Kwanza kabisa tulivyofanya kikao cha pamoja, tumejifunza vitu vingi, yani mchakato mzima wa utoaji wa mikopo. Tumejifunza vitu vingi, taratibu zinazotumika zingine ni tofauti na za kwetu kidogo, lakini zingine zinajaribu kufanana. Kwa hiyo katika ambapo kuna utofauti ambao unaleta tija tumepachukua. Kwa mfano ukopeshaji wa bidhaa badala ya kuwapatia fedha cash, na jinsi ambavyo wanafuatilia hata hivyo vikundi vinapokuwa vimekopeshwa, jinsi wanavyofuatilia, wanafanya ufuatiliaji ambao mwisho wa siku unapelekea zile fedha walizozitoa kwa njia ya vifaa zinarudi na hazipotei, kama vile ambavyo sisi tumezoea kukopesha fedha kidogo kidogo. Mwisho wa siku vikundi vingi vinakuwa ni vikundi ambavyo havifanyi kazi, mwisho wa siku hizo fedha zinapotea. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi ambavyo mpaka sasa ninatumaini ya kwamba tutaenda kuvifanyia kazi. Tutaanza kuboresha kwanza vikundi vyetu viwe ni vikundi ambavyo vina tija, vina uwezo wa kuzalisha. Ile fedha unayowapatia iweze kurudi, yani thamani yake iweze kurudi. Tusikopeshe tu, lakini pia wale watu waweze kufanikiwa, waweze kuendelea kimaendeleo, wasibaki pale pale walipokuwa wakabakisha tu kurudisha mkopo, lakini maendeleo yakawa hayapo. Kwa hiyo tunatamani sana kwenda kufanya vile, kwa sababu tumejifunza vikundi vingi na tumeona huku watu walivyofanikiwa.
Kutoka katika hivyo vikundi tulivyovitembelea leo. Mwisho kabisa, ningewaomba tu wanaTemeke waendelee na spidi hiyo hiyo, wasipunguze, ila waweze kuboresha zaidi kama kutakuwa na maboresho. Ni hayo tu.